Isaya 28:16.
Isaiah 28:16.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, anaweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye dhamani, msingi ulio imara. Yeye aaminiye hatafanya haraka.
Therefore, thus saith the Lord God, behold, I lay in Zion for a foundation a stone, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation. He that believeth shall not make haste.
Naweka pembeni jiwe lililo msingi, lililo imara,
I lay a very firm stone,
jiwe lililojaribiwa na kuhakikishwa linafaa kuwa la pembeni.
a tried stone, and being made sure to be firm for the cornerstone,
Jiwe lile la pembeni latakikana liwe imara, maana ndilo jiwe linabeba nyumba.
the very cornerstone. It ought to be very firm, because that is the stone carrying the entire house.
Jiwe la kona lenye linalostahili kuwa kwa pila ya nyumba, jiwe la pembeni, na ni Bwana Yesu.
The corner foundation stone, the cornerstone. And that is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Jiwe hilo ni Bwana Yesu aliyeshinda mauti na akasema imekwisha.
That stone is the Lord Jesus, who overcame death. And he said, it's finished.
Hatia ya dhambi aliifuta na kuigongomea msalabani, na akasema imekwisha.
The handwriting of ordinances he blotted and nailed on the cross and said, it's finished.
Uwe thabiti kumwamini hii, na aaminie hashiriki uongo, fitina, chuki, manunguniko.
Be firm to believe in him that way. And one who believes doesn't partake in lies, hatred, murmuring.
Anajua hayo yatamtenganisha na jiwe la pembeni.
He knows this will separate him from the cornerstone.
Maana huyo aliye jiwe la pembeni
Because him who is the cornerstone says, brethren, don't murmur against each other,
anasema, ndugu, msinungunikiane, msije mkatiwa katika hukumu.
lest you go to judgment.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema aaminie jiwe hilo
And he says, one who believes in that stone doesn't make haste.
hana haraka. Hata umuone amechoka, hata nimekosa, mbona sijapata, hana haraka.
You say him tired, I've missed. Why haven't I received? It doesn't make haste.
Kesho namsikia nimepata hiki na nimefaulu pale na nimefaulu pale.
Tomorrow you see him, I've had this, and I've succeeded in this area, and I've succeeded in this area.
Utamuona ni mtu wa kulialia
You don't see him crying down
kana kwamba ameshiba, kila kitu ni sawa.
as if he's feel everything is okay.
Watu wa imani hawana haraka wala hawana kioto,
People of faith, they don't make haste. Neither do they set any limit.
wanatazama juu Yesu alipo.
They look upon Jesus Christ above.
Haleluya!
Hallelujah.